Halo, habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine kabisa tunakutana hapa kwenye channel kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kusii kabisa subscribe hapo, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Usipitwe kabisa na video hizi kwa sababu video hizi zimeokoa na zimesaidia watu wengi sana. Kuna watu mikeka yao iko ikivunjika ama tukisema ikichanika, lakini baada ya kufuatilia kanuni hizi mbalimbali zinazotolewa hapa, wengi wako sasa wanafanya vizuri katika mikeka yao. Ushauri wangu ni kwamba unajua kila siku maisha yanabadilika. Ushauri wangu ni kwamba usipende sana kutafuta maodds mengi. Unajua anayetafuta odds nyingi siku zote anakuwaga hana mtaji. Ina maana kwamba anataka odds nyingi ili aweke hela kidogo. Lakini ushauri wangu ni kwamba ni bora utafute odds ndogo alafu uweke hela nyingi nyingi kidogo, mambo yaende vizuri sana. Sasa leo hapa nakuletea kanuni ambayo itakusaidia kupata odds 3, 4 mpaka 5, na ni za uhakika kabisa, yaani usio na mashaka kabisa, ni za uhakika kabisa. Unaandaa mkeka wako mzuri kabisa kwa kufuata kanuni hii ambayo nataka nikuoneshe leo. Kanuni hii twende pamoja. Ingia spoti, ukishaingia spoti utaenda kwenye market, ukishaenda kwenye market utaselect both team to score. Ukisha select both team to score, itakuja hivi kama jinsi unavyoona. Sasa ikishakuja kama hivi jinsi unavyoona, okay, ngoja. Ukishakuja kwenye market hapa, ukibonyeza utakuja hapa kwenye both team to score, kisha uta apply huko. Ukisha apply ndio itakuja hivi. Kwa hiyo ikishakuja hivi, ngoja ni tutafute mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni huu hapa. Huu ndio mfano wetu wa kwanza, nikiwa namaanisha tafuta game yenye odds kama hii kushuka chini. Yaani tafuta game yenye odds kuanzia 3, 3.38 mpaka 1.20. Hizi hapa. Ukipata hizi odds, sasa mfano wetu ni huu hapa. Unaingia ndani kama hivi. Ukishaingia ndani kama hivi, okay, tunaenda kubashiri hapa kwenye first time. Hapa ndipo tunaenda kubashiri. Sasa hapa bwana, kwa utafiti wangu mimi goli moja linatoka bila shida kabisa, lakini magoli mawili pia yanatoka. Aha, sasa hapa mimi nikushauri unaweza ukacheza option mbili ili kulinda fedha yako. Unaweza ukacheza goli moja ambalo ni la uhakika kipindi cha kwanza, alafu ukishacheza goli moja rudia kucheza mkeka wa pili uweke magoli mawili, kwa sababu magoli mawili yanatoka, japo sio sana, lakini yanatoka magoli mawili. Naposema sio sana, ina maana kwamba katika game zako 10 unaweza ukachana moja au mbili. Kwa hiyo ndio maana nasema sio sana. Kwa hiyo cha kufanya Usichukue sasa mamikeka mengi kwa sababu yasije yakakuangusha huko mbele. Ukiwa unacheza magoli mawili haya, ukikuta odds kwa mfano ya magoli mawili, ukikuta odds ambayo inaanza na mbili labda pointi 08, achana nayo mpaka sifuri, labda ukikuta 2.01, hii ndio unaweza ukaweka magoli mawili pia kushuka chini. Lakini ukikuta ina kwenye magoli mawili hapa kuna mbili pointi labda 5 kwenda juu hivi au 4 kwenda juu, achana nayo. Unatakiwa ukute kuanzia 2.2 kushuka chini au 2.1, 2, 2.00 na zinaposhuka chini zaidi, magoli mawili yanatoka kabisa bila shida. Sasa tuanze na mkeka wa kwanza wa goli moja. Baada hapo utaweka goli moja, utakuja tena, kanuni ni ile ile. Aha. Unakuja kwenye hii ya 39. Umeona kwa mfano kama hii, umeona kwa mfano kama hii magoli mawili yanatoka kipindi cha kwanza, lakini tunaweka goli moja, tunaweka goli moja tu kwa usalama zaidi. Unakuja hii 38. Hii hapa magoli mawili kutoka ni bahati nasibu. Hii magoli mawili kutoa hapa ni bahati nasibu. Kwa hiyo tunaweka goli moja kwa usalama zaidi. Unakuja na hii hapa first half hii hapa, umeona hii magoli mawili yanatoka kwa usalama, tunaweka goli moja. Unakuja hii hapa hii pia magoli mawili inatoa kipindi cha kwanza, lakini kwa usalama tunaweka goli moja. Game ziko nyingi sana leo, wewe kusanya tu mkeka, weka hapo, cheza mikeka miwili, cheza goli moja na magoli mawili half time, afu utaona mambo yanavyotokea. Nakuja hapa, hii hapa magoli mawili pia inatoa, lakini tunaweka goli moja kwa usalama zaidi. Hizi nimesema kwamba japokuwa mwanzo nimekuandikia odds zinazohitajika ni 1.38 mpaka 1.20. Tufanye hivyo. Yaani odds hiyo kuanzia 1.38 kushuka chini mpaka 1.20 kwenye SGG hapo, kwenye SGG hapa. Kwa hiyo game zinazoanzia hizi kama hizi, game zinazoanzia kama hizi, hizi hapana, hatuzitaki. Game kama hii hapa inakuwa iko poa zaidi. Yes, kama hizi ndio tunazitaka hizi game. Hizi game ndio tunazitaka, game zetu hizi za kutupa pesa ndio hizo, game za kutupa pesa ndio hizo. Fuata utaratibu huu ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Fuata huu utaratibu, mambo yatakuwa mazuri sana. Goli moja, japokuwa mawili yanatoka, ila tunacheza goli moja kwa usalama zaidi. Tunasema kwa uhakika zaidi. Hii hapa sawa kabisa.
Game zipo, game zipo, game zipo. Tafuta game zako hata kama zitakuwa ni 20, wewe weka, usalama upo kabisa. Kwa goli moja first half usalama. Kwa mfano kama hii hapa game mbili zinatoka, ila tunaweka moja kwa usalama kabisa. Game zipo, game zipo, game zipo, game zipo, game zipo, game zipo, game zipo. Tafuta game hata 40 ya kitu kama hiki hapa kitu kama hiki hapa. Kitu kama hiki hapa. Umeona hii magoli mawili yanatoka, unaweka zako moja. Game zipo, yani wewe jaza game. Tumeshapata game 9 hapa. Game ziko nyingi sana. Fata utaratibu huu utajikuta unapiga pesa ya kutosha. Hapa tumepata odds ngapi? Odds 3. Game 9, odds 3.80. Na sasa ukiweka zako 5,000 hapa una hela ndefu kidogo, sio mbaya. Hebu fanya hivyo. Mechi zipo nyingi, fanya hivyo ujipatie pesa yako leo kwa kutumia mbinu hii rahisi kabisa na ni nzuri kabisa.